Mtu anakuwekea 20,000 eti ule wali plate ile ya mama ntilie tatu
Kwa 20,000.
kwa mwili kama huu, eti mimi nashindwa kumaliza msosi kama huu?
Au malizi.
Simalizi?
Malizi.
Sema wanamaliza bwana wewe.
Oya.
Amalizi, amalizi, amalizi. Plate tatu.
Pleti tatu.
Plate tatu.
Plate tatu za mama ntilie zile.
Ah, mama ntilie gani unamzungumza wewe? Mama ntilie. Unajua anaweza kuzungumza mama ntilie afu anamzungumza Shishi Food. Mama ntilie buza pale. Buza.
Ah.
Sasa wale si wanaeka mila, wanaeka mila.
Sasa wanakaa mila uswahilini bwana wewe.
Ah, sasa kumbe unazungumza plate tatu zipi sasa?
Kama kwa shishi vile.
Hii sasa pale tunakula hata tano.
Au sio zile pale nani una soda na maji makubwa.
Wewe vipi bwana? Ah, wewe.
Eti mtu anakuja anaweka 20,000. Mimi nikamwangalia yule jamaa nikasema kwa sababu tu umeongea.
Ah, hiyo ungetoboa mwanangu.
Ningetoboa afu
Toboa.
Nakwambiaje asingetoboa kwa sababu nyie hamjamuuliza huyo jamaa anamzungumzia mama ntilie gani?
ningechukua hela yake. Mama ntilie yake ajabu ajabu nisingeenda kwa sababu najua ningeanza kula wali wenye chumvi, wenye nini, wenye nini.
Ah. Bwana.
Sema kuna watu wanakula chapati 10 sijui na bila maji bila kitu chochote.
Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana.
Ya kula chapati 10.
Hiyo inawezekana.
Sasa ndo ashindwe sahani tatu.
Bwana wewe.
Huyu nanga hajawahi kuona maajabu yangu. Mimi siwezi,
Una maajabu gani bwana wewe?
wewe sikutafuta hela. Niwekee bima hiyo. Chukua plate tatu.
Kuna jamaa unajua mwanzo nilikutana naye Kigamboni, kofi moja 10,000 na watu walikuwa wakubali.
Kofi moja 10,000.
Kofi moja 10,000 Anakupa 10,000 anakupiga kofi.
Ah?
Mikofi ningevumilia, mikofi navumilia.
Ah, kofi unavumilia.
Kofi navumilia.
Wewe unapasuka ngoma za sikio. Unapasuka ngoma za sikio.
Sasa anapiga sikioni, anapiga hapa kwenye shavu.
Sisi eti ana kofi si anapiga hapa.
Sasa ngoja nikwambie, wewe uwezi mtu muda wote akawa anategea hapa. Haya, kuna muda anaweza akapiga hivi.
Sasa huyo anataka kuharibu sikio. Kama anapiga hapa mimi namwekea 10,000, napiga hata kofi.
Na yote sawa.
Ananipiga hata mara tano.
Kwa sababu kama mtu unataka 50,000 yako unavumilia huku matatu huku mawili.
Huku mawili Unachukua 50,000.
Pap unachukua 50,000 yako. Kibosi.
Alafu kumbe wewe kwenye ile shindano la kula pilipili wewe ungeenda.
Shindano la pilipili.
Pilipili hizi, pilipili za mwendo kasi hizi. Unazikuta zile kubwa zile. Pilipili 100. Pilipili 100 kwa 100,000.
Mimi nakula. Kwa sababu ukimaliza kula tumbo lazima liume. Unakimbia, una 100,000 yako unakimbilia kwenye maziwa unakunywa.
Musa we pilipili.
100 alafu.
Pilipili yake basi.
Pilipili 100.
Yaani nazibana tano tano.
Ah, mimi siwezi wewe.
Au muongo huyu.
We!
Sasa wekeni kama laki ipo.
Pilipili 100.
Pilipili 100, yani 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne, 10 10 10.
Kudadei.
Uda.
Wewe unajua pilipili zinavyowasha wewe.
Huyu anaongea huyu.
Alafu zile hivi kwa pamoja hivi pwa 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 pwa.
Anaongea.
Jamani, kama hela hiyo ipo, kama hiyo hela ipo, mimi pilipili 100 nakula sasa hivi hapa.
Ya, labda uwe Freemason, labda uwe Freemason. Hivi hivi uwezi, labda uwe Freemason.
Alafu ujue Freemason siku hizi wamepotea mwanangu. Ujue mimi hata nikizunguka hivi kwenye manguzo ya sikuti yale mabango yao.
Freemason ni waganga sasa hivi.
Sasa hivi sio, sasa hivi wananio Facebook wanatangaza sana Facebook.
Ah, hapo Facebook we.
Facebook kule ndo sana. Facebook kule.
Ila kuna mtu kaniambia nani? Hivi kwani Freemason analipwa mshahara?
Freemason wale kuna
Kitu kama hicho wale.
Kwa sababu kuna sehemu nimeona amesema Freemason huku sasa hivi mwezi wa pili hatujalipwa mshahara.
nani? Kuna vikao wanahudhuria, yaani kwa mfano wakienda kusali kuna posho wanapewa. Freemason sio mshahara, yani kuna posho wanapewa.
Yaani ukienda kwenye ibada zao kama kuna posho.
Kwenye ibada zao kuna posho.
Sasa hivi inaonekana mambo magumu kama watu hawajapewa mshahara.
Uchumi. Bosi wewe unajua hili?
Ana hali imekaza imekaza.
Hali mbaya kwa kila mtu, unafikiri hali mbaya kwa mtu mmoja tu, kila mtu hali mbaya.
Ila sema Freemason hata wale na hali mbaya kiasi gani, wale hela wanayo tu. Wale hela wanayo. Mimi kuna
Mbona watu hawajalipwa mshahara mwezi wa pili?
sema sasa hamna, kuna watu wengine unajua wanaweza tu wakaongea hivyo kwa kukuta Freemason mtu kajiunga sijui wapi, lakini ma Freemason kabisa, ma Freemason wenyewe wale hawezi kuishi.
Wakawa wanawaharibia
Wale wanaendesha magari makali wao, wanavaa suti kali wao. Wewe unasemaje watakaa na njaa? Haiwezekani. Mimi mwenyewe kuna jamaa wangu kanitumia namba Facebook kanitumia namba Facebook nijiunge.
Ah, sasa wengine mbona wanalalamika bwana?
Toka muongo. Wewe ukawe Freemason wewe nani bwana Musa? Wewe
Kuna jamaa mimi.
Freemason ilivyo inatakiwa mtu ambaye kwanza una biashara ya kufanya. Alafu pili unatakiwa uwe na imani. Huyu imani hana, wewe Muislamu Mkristo. Wewe
Wale wanasema ni
Huyu mpagani anaeleweka
Muislamu Mkristo.
mimi
huyo.
Freemason uruhusiwi.
lasta. Kila mtu ana imani.
Ah, mpaka uwe sehemu hii.
Yaani lazima uwe Muislamu au uwe Mkristo ndio unaruhusiwa Freemason kujiunga. Alafu lazima uwe na kitu ambacho kitakutambulisha. Huyu hata biashara yote hana.
Wao wanakuwa kama wale watu wa kukopa wale wakina mama wanahitaji, lazima uwe na kitu fulani cha thamani.
Yule jamaa akasemaje, nyota yangu mimi ni nzuri. Kuingia kule naweza nikaingia hata kama sina biashara.
Sasa haya wewe ikitokea hapo Musa unapata hela pap. Haya watu lazima watajiuliza umepata pataje?
Na kazi una.
Yaani
Na wao ndo hawataki hicho.
kwanza naama, yaani nikishapata hela naama. Naama nahamia zangu hata Mwanza, hata Mwanza kwa Nataka ni si wakatali.
Unatukataa wana. Umeona alivyokuwa snitch eh? Umeona alivyokuwa snitch eh?
Naona yani mtu fulani hivi ana plani za kukata washikaji akipata hela.
Mimi nimekwambia huyu jamaa snitch.
Sasa kwa mfano upate milioni 100 fasta fasta hapa milioni 200. Watu lazima watakuona wewe mwanga. Umeona? Ila ukienda Mwanza au ukienda zako Mbeya huko.
Hiyo Mwanza mbona umesema unaenda Mwanza mwenyewe, hujashirikisha wana? Mbona Mwanza unaenda mwenyewe hujashirikisha wana?
Kule unaenda kujichimbia ili uonekane kwamba ulikuwa unachimba madini. Badala ya miezi yako 6 unakuja
Ndo ghafla hivi, kwa nini hujachimba madini muda wote utupu? Wewe ghafla ghafla.
ndio maana mimi nikishajiunga Freemason, sasa mimi na mpango huu. Nataka nijiunge. Kwa sababu
Sema ukiachana na Freemason hata majini mahaba siku hizi siwasikii.
majini mahaba.
Wewe watu sasa hivi watu wazuri. Watu wanapiga hadi majini baba.
Majini mahaba.
Hii.
Watu hawafuatilii, ila yapo.
Wao unajua raia sasa hivi. Raia sasa hivi wamevurugwa.
Yapo, ila mtu ana habari, hana habari.
Ili mtu anasema jini namtokea nataka kukuoa sijui nakupa kila kitu.
Sio nini huu. Kuna mwana Manzese, hiyo story ya kweli. Kuna mwana Manzese kampa mimba jini mahaba, kamtelekeza Manzese.
We
Hiyo ndo kitu kilichotokea. Serious.
Basi majini atakuwa amekasirika.
Ndio maana sasa hivi wamekuwa adimu. Alafu sasa hivi ile kwani wewe ile suki wewe ushakutumia kubeti?
kubeli.
Kubeli cha kuweka hapa chini kama bro.
Mnisogee karibu kwanza.
Ile naiaibisha.
Sasa wewe unaona.
Kaka mwongo.
Hiyo unaona.
Yaani mtu
Majini unaona?
Ukiwa unatumia kubeli.
Ila kubeli ndio steam zake unajua?
Yaani ukiwa unatumia kubeli, majini hususan majini mahaba hivi unayaona, wanakuja vizuri kabisa.
Steam za
Wewe unasema watu sasa majini umuoni sijui. Ukitaka umshike hivi anapotea.
Umuoni mpaka si
Sio ukitaka umuingilie hivi, umshiki. Uongo, tumia kubeli.
lakini ukiona ukitaka jini ya kukimbia tumia bangi. Jini ya kufuata.
Sasa hapo si
Bange.
Jini anakukimbia moshi ule.
unakuwa ule moshi una majani lile.
Yani.
Ile sijani la nani majani ya kondeni? Majani ya kondeni mirungi.
Jini ya mirungi.
Sema watu.
Ile majini ya bangi inakimbiza majini.
Majani ya kondeni mirungi pale. Yesu alivyoenda kusali. Yesu alivyoenda kusali pale. Sasa alienda kilimani akasali. Wanafunzi wake wakawa wamelala. Alivyorudi akauliza, nani kati yenu mbona wote kati yenu mmeshindwa kusali pamoja na mimi? Hadi Petro naye kuamini. Petro akasema, Bwana, tulipitiwa na usingizi. Akaambia, mmeshindwa kutafuna hata majani ya kondeni. Unafikiri atakuwa majani ya mpapaya?
Yale majani atakuwa anatoa usingizi, yani
Mirungi. Mirungi ndo
Mirungi ndo
anayokufanya uwe hai.
majani pekee.
inatoa usingizi.
We!
Ile pale inafanya uwe hai, wenyewe wanasema.
Hey! Hii arabisha, arabisha.
Wenyewe wanasema inafanya uwe hai. Haulali.
Arabisha huyu.
Haulali ile hapa na Kongo.
Wewe tafuna mirungi afu uone kwa utalala.
Mirungi?
Haulali.
Mi sitaki kutafuna
Tafuna mirungi, arabisha.
Ndio maana ile
bwana.
Kama changamoto yako wewe ni mipua bwana.
Kahawa ndo inafanya mtu asilale.
Kao utatafuna majani, kao unatafuna majani.
Kawa huwezi kutafuna majani yake.
Hebu mwambie kao unatafuna majani, kao unatafuna majani, kao unatafuna majani.
Sasa kwani kahawa ile watu wanatafuna vengine na nili?
Hii toka huko, toka huko.
Hamna, wale wanazingua tu.
Sasa wako mbishi.
Kahawa.
Mirungi umeona, ndio maana hata ndio maana
Tubeti, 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 tubeti.
Sawa.
Tubeti.
Mirungi si kama madawa ya kulevya tunasikia.
Toka huko.
Mirungi.
Naamua tu kuita majina ajabu ajabu.
Sema siku hizi kuna mchizi nasikia yuko Afrika ana hela kuliko hata Elon Musk.
Yuko Afrika.
Yuko Afrika sijui yuko nani Uganda sijui yuko wapi anaitwa sijui nani nani sijui.
Wanjiki. Wanjiki, Kenya huyo.
Wanjiki kama yeye wako.
Ana hela huyo.
Kenya huyo. Huyo ana nyumba.
Elon Musk.
Kwambie sasa ana nyumba huyo. Nyumba yake ukiingia ndani. Upande wa huku. Umeona upande wa huku ana nyumba ambayo yeye akiuangalia hivi ukuta unajigawa. Anapotea kwenye ukuta. Ila wewe ukija hivi unaona kama ukuta.
Lakini kumbe unafunguka.
Ye yani vitu vyake mle ndani vina sensa ya macho yake. Anaweza akaja akagusa hapa chap, akazama ndani mwenzio fyu, wewe ukabaki hapa hapa.
Huyo
Sio
Sio mchawi,
mchawi, umeona bwana?
mchawi, sio mchawi.
kajenga vitu yani kwa umeme, vya umeme.
Hakuna ukuta eti ubonyeze hivi udumbukie
Unawabishia
Jamani.
hivi.
Wakenya, unawabishia Wakenya huyu.
Kwanza wewe ushaingia hoteli kubwa, ukikaribia tu mlango hivi kioo kinajigawa
Mchawi huo.
Unafunguka, unafunguka, unafunguka.
hivi. Ndio hivyo, si hivyo?
Sasa ile si mitambo
Sasa
Ndio
lakini wezi
ndo katengeneza huyo kwamba kila kwa kile anatumia macho sasa.
hiyo sasa, ndio hiyo katengeneza hivyo kwake.
Tofauti na wewe unatumia kishindo cha miguu au sensa ni mwili wako.
We bana
Lakini yeye macho akiangalia tu kitu chake hivi.
sisi ndo uchawi wenyewe huo.
Kaamua bishane. Haya, haya, haya.
Sasa yule Elon Musk anatengeneza maroboti. Elon Musk ana maroboti.
Haya. Kuna mtu anamzidi uchawi jamaa.
Elon Musk.
Alafu katika uchawi mbaya, uchawi mweupe. Uchawi mweupe mbaya kweli kweli. Yaani pale uchawi mweusi na uchawi mweupe. Sisi unajua uchawi mweusi ndio huu.
Tunaruka na ungo usiku.
Ungo sijui kupeana mizizi mizizi, kuna uchawi mweupe huo.
Lakini uchawi mweupe watu wanapandisha wanaruka na ndege mchana yani yeah.
Kwa sababu kitabu cha kwanza cha kishirikina kimeandikwa Kifaransa. Kuna kitabu cha kishirikina kilichoandikwa Kiswahili.
Hamna. Alafu ushirikina upo kwenye Kiswahili. Ushirikina upo kwenye Kiswahili.
Haupo kabisa.
Sema tukiachana na wote mimi nina njaa la. Tunafanyaje sasa?
Ya.
Sasa
Ndio msikilizaji wangu hapo kama anatoa kitu. Tuangalie kama tunaweza tukapata nani kachumbari hapo basi.
hapo hauna buku.
Mimi sina chochote.
Hauna buku.
Mimi pale kwenye samaki mimi pale naenda kuchukua nitampa hata baadaye.
Au unaweza kutumia jina lako bana.
Pale samaki na kachumbari napata. Mchawi unga.
Kwa sababu hapa tungepata nini unajua? Hapa tungepata mkaa.
Ka.
Sio lazima.
Sasa lazima tunapikia nini?
Vifuu.
Vifuu.
Vifuu, jiko la kuni.
Au sufuria.
Okota vifuu vingi.
Tunaosha wenyewe.
Unga kama upo sawa.
Unga upo, Musa alichukua kiroba.
Unga upo. Unga upo. Sababu mimi nawaza samaki hapa tukipata hata nani, hata na nyanya mbili tatu tupate kachumbari.
Mimi samaki pale naenda kuchukua. Naenda kuchukua mimi pale gengeni. Pale gengeni mimi pale si utawala.
Pale ngine utawala.
Mimi ngoja nikaangalie hata masufuria hapa tule turudi tupige story mpaka jioni.
Haina noma.
Wewe hata ni hela ya kitunguu. Hata hela ya kitunguu.
Mimi sina hela mwanangu, sina chochote. Nipo tu hapa.
Mimi naenda kuchukua pale nyanya, kitunguu.
Usi anakopa. Sema atakavyolipa ndo hatujui. Kwa akopa.
Sema kukopa ndio anakopa. Lakini sasa wewe naye ndio ujitahidi naye.
Wewe ndio unaenda kuchukua vifuu. Changamka sasa.
Na sufuria sasa.
Haya.
Chapu sasa toe kitu.
Ila unaye anatoa hata 200 ya kitunguu naye bwana.
Wewe katika watu jao huyo jamaa huyo.
Kwa kazi yake ni vifuu masufuria ya kwani.
Huyo kila siku yeye ana, kila siku yeye ana, alafu ana demu unajua.
Sasa demu wake anampa nini?
Mimi ndo hapo nashangaa rafiki yangu. Hivi inatokea. Unapanda juu ya gorofa. Alafu unaambiwa ujirushe. Mfano hivi gorofa ya 40 ujirushe, unapewa milioni 300.
Chini unaweka magodoro. Ukiweka magodoro unaruka. Labda tu upepo kupeperusha kwa sababu juu mbali, lakini kama unaweka magodoro, mimi mwenyewe naruka wewe. Mimi naruka. Sometimes risk una risk tu maisha. Kama ikufa poa. Lakini inaonekana nilikufa kwenye mapambano.
Kweli na hapo nakuwa unaonekana mpambanaji.
Nikishinda.
Hiyo unyama hiyo kweli unyama.
Nikishinda pale, akuchukua milioni yangu 40 na oa.
Hilo halina shida kabisa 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 kabisa. Ngoja tuangalie jinsi ya kufanya. Haya, dakika moja.
Ni kwa muda mfupi tu lakini.
Dakika moja. Haya, nakuja bwana mdogo.
Haya.
Haya, haya.
Si. Halo. Sasa hapa afadhali ulivyonicheki kaka. Kwa sababu mimi nipo eneo la tukio kabisa hapa. Mimi nimeelewa jinsi inavyotakiwa iwe kwamba ile hela ikishatoka benki, yule mhasibu akachukua, si ndo anakuja ananipa mimi? Mimi nakuwa na ile hela yote ambao mimi lazima nirudi nyumbani. Nikisharudi nyumbani hapa wapi? Kwamba mi nipo na mwenye nyumba yangu. Mi nipo na mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo napopata hela lazima nimpe yeye. Ya. Lazima nimpe yeye. Kwa kutokana tu na kipindi tulichoishi. Mwanzo kabisa anavyohamia, amenipokea, mtu kanipokea kwa wema kabisa. Vile tunavyoishi tunaishi safi. Kwa hela milioni 80. Sawa. Sawa. Milioni 80 inatosha. Milioni 80 inatosha. Hapo sasa kwa kuwa mimi si ndo nipo na mwenye nyumba, itabidi yeye achukue 50. Achukue 50. Kwa sababu gani? Ukiangalia tu zewe jinsi tulivyokuwa tunavyoishi, sio kama eti ni mtu ambaye nilikuwa namkosea au vipi. Tumeishi poa. Sasa hiyo hela lazima nimmegee yeye kama shukrani. Kuna vitu vilikuwa vinatokea ambavyo yeye kuna muda anavisovu kwao. Kwenye milioni 80 yeye nampa 50. Ambayo hiyo nyingine sasa mimi nitaenda kujishikiza pamoja na familia yangu na nini na kila kitu. Anifanya ukarabati. Kwenye hiyo hela yeye ndo sasa ataibadilisha nyumba. Kutoka jinsi ilivyokuwa Inatengenezwa upya au sasa yeye mimi nitaongea naye kwamba yeye pale anafanyaje. Iwe hivyo yeye. Sawa. Hiyo ni mimi na mwenye nyumba ambao tunachukua hiyo hela. Basi. Hao wengine wewe achana nao. Wa cancel tu hapo. Lazima iwe mtu mbili. Domain yani. Poa. Basi sawa, kwa sababu hapa mimi nipo kabisa hapa na faza. Faza mwenye nyumba huyu. Ndio nipo naye hapa. Kwa nitampa na nili taarifa. Kila kitu kinapokuwa. Yaani hata kama nyie mkija yeye asione jambo geni. Haya sawa. Hapo. Wewe ongea tu na Adam Keshi pale, andae vifaa nini na kila kitu, ampitie Keito. Haya.
Tungeenda kuzungumzia ndani, maanake bwana sijajua kikao kikubwa namna hii. Tungeenda kuzungumzia ndani pale. Huku tuangalie tumbo tunapata chochote kitu tunazungumza.
Nisikusumbue bwana mzee wangu.
Hivi vitu vya kuzungumzia ndani bwana hivi.
Nisikusumbue sasa paka twende ndani tena nianze kuchosha, uanze kupika na nini, mambo yatakuwa mengi.
Sichoki, sichoki. Hata sichoki. Sichoki kabisa.
Uchoki? Hamna shida. Mimi mzee wangu bwana, kama nilivyokuambia, na mazungumzo machache tu na wewe.
Ndio. Na nimeyasikia, mimi nimeyasikia. Na ndio maana nikasema tukae ndani tuzungumze, sema naye ndio hutaki sasa sijui labda nichukue viti.
Hamna shida bwana. Hawa watu wangu wa kazini nilikuwa naongea nao.
Ndio nimesikia, nimesikia.
Wenzangu kabisa.
Nimesikia yote mazungumzo, mwanzo mwisho nimeyasikia.
Ya, ndo nilikuwa na hapa hapa mwongozo kidogo. Kwa sababu hawa wana plani za kuja. Mimi niliwaelekeza mahali ninapoishi.
Ndio.
Maana siku zote tumekuwa tukikutana huko huko juu kwa juu na nini na nini. Kwa hiyo nao wakataka wapajue ninapoishi na mambo ya kikazi zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaona kuliko kuleta lundo la watu, kwa hiyo bora mimi niongee kwanza na faza.
Taarifa nisishtuke kweli, kweli.
Usishtuke, usije ukaona watu wamekuvamia hapa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ukaona kitu cha ajabu mzee mwenzangu bwana.
Ndio, ndio.
Basi ndio hivyo. Kwa hapa faza, issue nzima ni kuhusu kazi. Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba baraka zako tu hapa.
Baraka umepata. Baraka umepata. Baraka umepata. Yaani, ngoja nikwambie katika maisha, ukimuona mtu anafikiria watu wengine, huyo ni mtu wa maana kabisa.
Ndio.
Huyo ni mtu wa maana kweli kweli, kwa sababu wewe kwenye michongo yako milioni 80 unasema 50 apewe mwenye nyumba, wewe ubakiwe na milioni 30, wengine achana nao. Ina maana unafikiria fadhila zaidi. Wewe sio watu wa kujisahau, kwa sababu wangekuwa wengine wangepapatika hiyo milioni 80 aliyoipata, angeanza kufikiria nyumba, angefikiria nini, lakini ukasema hapana, niko na mzee wangu anakula 50, mimi nakula 30. Safi kabisa, safi kabisa. Na mimi katika hilo nakuhakikishia kabisa, Mbande nakupa eka 4. Nakupa eka 4 Mbande free. Free.
Mbando na mashamba.
Nakupa eka 4 mchanga pale pale. Pale pale mchanga unatoa. Pale pale. Na cha kukusaidia nitaanza na mifuko ya simenti 20. Wewe umefanya jambo ambalo sikutegemea. Umefanya jambo ambalo sikudhania. Hakuna kijana wa umri wako akafanya hiki anachokifanya. Unapata dili la milioni 80, hela yote unaenda kumpa mwenye nyumba 50, wewe unachukua 30.
Yeah.
Ah, we, kuna kitu umenifundisha. Safi sana, safi sana.
Basi umeona mzee wangu, kama kazi zangu zinavyosema, mimi na kuna jamaa anaitwa Bialo. Huyo ni mwandishi, story writer huyo. Sasa yule ndo alikuja na hilo wazo hilo la mwenye nyumba na mpangaji ambao milioni 80 inabidi 50 apewe mwenye nyumba.
Ndio.
Umeona bwana. Mimi nikamwambia sawa, hicho kitu kinafanyika. Kwa wale walikuwa wanataka uhalisia fulani hivi. Umeona bwana, kwa sababu sisi tunajua watu wa movie movie. Kwa mimi nikamwambia mimi nitaongea na mzee wangu kusudi location itumike hata kwangu. Umeona bwana, kama yeye ataweza kuwapia kwenye hiyo movie sawa, Au kama yeye atatupa tu muongozo sisi tuweze kutumia nyumba hii, kwa sababu waigizaji wapo wa karakta kama hii ya mzee. Ila mimi nachotaka wewe ni baraka tu. Ila hiyo movie story ndo inahusu kwamba kuna mchizi alikuwa anafanya fanya kazi benki. Umeona, kufanya kazi benki akafukuzwa kwa na rafiki yake mhasibu. Huku na huku huku na huku ndo ikapatikana hiyo hela. Kwa hiyo ile hela kwa hasira ndo anampa mwenye nyumba milioni 50, yeye anabaki na 30, afwa ataondoka. Umeona bwana. Sema kuna kitu nimekipata. Kama ulivyosema Mbande una mashamba, kwa hiyo unaweza nikaongea ile story tena ikaongezwa pale kidogo, unajua mambo ya movie. Ionekane kama mchizi atatoka hapa anaenda tena huko, tukatumia kama ndo kanunua kiwanja. Hiyo nao safi mzee wangu. Inapigwa tu shoti pale inaonekana mchizi kanunua kiwanja na nini ajichimbia. Kwa hiyo ni swala tu la kusupport sanaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba location hapa tushoot ni movie tu. Story kali. Kwa sababu alivyosema tu idea yake ni mwenye nyumba na mpangaji. Nikaona ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, na we mzee wangu umekuwa ukidai kunisapoti kwenye kazi zangu. Kwa mimi nilikuwa naomba location cha kwanza, kama utaweza kuigiza mimi nitashukuru, au kama utaweza sasa. Mbona hivyo?
Sawa sawa eh? Unahama. Hicho kitu cha kunoti hicho unahama.
Kwa nini? Ni movie tu ambao Bialo kaandika.
Wewe akili huna, wewe mshenzi, wewe mwenda wazimu, wewe huna wazazi. Kwa sababu wewe unanitoa mimi ndani na kuja nasikia masuala ya milioni 80, milioni 50 anapewa mwenye nyumba, kumbe unaletea mimi mambo ya movie yenu hapo, unaletea mimi ubongo movie hapo.
Yaani
Unaletea mimi mambo ya ubongo movie hapo.
ni story ambayo Bialo
Wewe kwani usingeanza toka mwanzo ukasema bwana mzee Nanga, hii story inatakiwa ije ishutiwe kwenye makamera, hii story haikuhusu. Wewe unaniambia mimi, wewe unajua nimepiga bajeti kiasi gani hapo? Wewe unajua kuna vitu vingapi tayari nishavisolve kwenye hiyo milioni 50? Wewe unajua katika milioni 50 mimi nimebaki na shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Haya madeni niliyoyalipa kwa hiyo milioni 50 ya nani anayalipa? Madeni yote niliyoyalipa katika hiyo milioni 50 anayalipa nani? Nani anayalipa? Unahama.
ni sanaa tu mzee.
Unahama. Uwezo ukaleta sanaa katika jumba silo la sanaa. Sanaa unaleta kwenye jumba la sanaa. Hapa sio THT. Hapa sio Bagamoyo Art Group.
Si ulisema utanisupport lakini
Ni kusupport kwenye nini? Ni kusupport kwenye nini? Kwenye huu ushenzi. Aya, na mimi na madeni yangu niliyolipa kwenye hiyo milioni 50. Aya, hela anapeleka nani?
hii
Madeni yangu yote niliyalipa katika hiyo milioni 50 yako, na hujui mimi nimebakiwa na shilingi ngapi? Alafu unakuja kuniambia eti sanaa, alafu unaniambia eti unaomba location.
ni hivyo tu kwa sababu ile
Unahama. Unahama. Na sio unahama hivi hivi. Unahama kwa sababu umenifedhehesha na kufungulia kesi. Unahama. Mnajifanya waigizaji, kumbe mnauza wanawake. Mnahama.
kwanza ba mwenye nyumba.
Jesus! Jesus is Lord.